Upendo wa Diamond Platnumz kwa Queen Darleen na upendo wa Queen Darleen kwenda kwa Diamond Platnumz unaongezeka, unazidi kunawiri, unazidi kushamiri. Hapa sasa ndo wale mahaters, mtaweka wapi sura zenu ama tutaweka wapi sura zetu? Kwa sababu baada ya yote yale ambayo yalitokea kipindi kile, ikawa kila Darling akimuita Diamond Platnumz kaka au akiwa karibu na hii familia, watu wanaanza kumwandama na kumsakama kwa maneno yao ya hila na kusema kwamba wewe sasa hivi hapo kilichobaki ni ubosi tu. Tena usipokaa sawa unaweza ukatimuliwa hata hapo WCB, kwa sababu imeshajulikana kwamba wewe sio Nyange, mimi wewe ni Abdul, alafu huyu Diamond Platnumz ni Nyange family. Kwa hiyo wewe hauna undugu wowote hapo, hamjashare mama wala baba, yani hakuna chochote ambacho umebakiza. Watu walikuwa wanamdhihaki kweli Darling, lakini wamekuwa hawasikii maneno ya mtu yeyote yule. Darling bado ameendeleza upendo kwa kaka yake huyu Diamond, na bado anaendelea kumuita kaka hata kama mashabiki walimkataza na hata kama huwa hawamuelewi kabisa Darling anapomuita kaka Diamond Platnumz. Na hata Diamond Platnumz pia amekuwa hawasikilizi mashabiki pale ambapo walivyokuwa wanasema kwamba wewe sasa hivi huyo ni kama tu, yani hakuna undugu wowote na ishu nyingine kama hizo, lakini Diamond bado anaendeleza upendo kwa sababu wanakumbuka wenyewe walipotoka, we tangu udogo mpaka sasa hivi. Sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha ama kitakachomfanya Diamond Platnumz asiweze kumsaidia Darling ama aweze kukata undugu? Unajua undugu sio lazima mzaliwe tumbo moja. Kuna watu wanaishi na watu baki tuna huwezi ukagundua kama hawa sio ndugu kwa sababu ya upendo. Just show love to everyone. Sio lazima muwe mmezaliwa mama mmoja na baba mmoja. Na ndio maana hata baada tu ya Darling na Diamond Platnumz kueleweka vile, bado hawa watu wanaendeleza undugu na upendo. Guess what? Jamani, Queen Darleen amemzawadia kaka yake Diamond Platnumz zawadi. Amempa zawadi kede kede kwenye siku yake ya birthday. Unafahamu leo tarehe 2 ya mwezi wa 10 ni birthday yake Diamond Platnumz. Sasa bana, Queen Darleen amefanya jambo ambalo wenzake hawajalifanya. Si mama Diamond, si Esma, si yeyote yule, ila yeye kwa umuhimu na upendo aliokuwa nao kwa Diamond Platnumz tangu miaka hiyo na mpaka sasa, na bado anaendelea kuwepo, ameamua kumsurprise na majewels, yani madhahabu, unajua yanayong'ara sana, na sio fake, ni OG. Ila najua kuna watu ambao watasema ni fake kwa sababu wanasemaga familia Diamond ama Diamond anapendaga sana vitu fake, ila hizi zawadi ni yeye Darling amempatia kaka yake usiku wa jana kabisa kabisa kabisa, na amemzawadia hizo. Lakini pia kuna keki nzuri sana imechorwa simba juu na maiki. Kwa hiyo yote amejaribu kushow love kwa Diamond. Hata Diamond ukimwangalia reaction yake mara baada ya kuvipokea hivyo, sababu alifungua moja na pete ile, lakini baadaye akawa kama ameshangaa hivi mara tu baada ya Darling kusikika akimwambia endelea kupekua pekua. Hakuamini kama inaweza kuwepo nyingine, na alivyoipata hiyo nyingine alikuwa yani anasema da, hii ya moto sana, yani hii ni pambe sana, yani ameipenda na nzuri pia. Just imagine unampelekea mtu zawadi alafu anaipenda na kuambia hii nzuri kuliko yule mtu anaipokea, lakini unaona kabisa mapokeo yake hajaifurahia, japokuwa zawadi ni zawadi. Lakini ukiachana na Queen kumpatia zawadi Diamond, na Diamond pia siku ya jana mapema kabisa, yani hata kabla ya Darling kumletea zawadi yeye tayari Diamond alimpelekea zawadi Queen Darleen, zawadi ya simu ile ya Itel pamoja naye na vitu vya thamani ama dhahabu fulani hivi. Silver hii of course, rangi yake ni ya silver, lakini ndo hivyo, yani ni inawaka kweli kweli, unajua Kwao ni kama amemzawadia vitu hivyo hapo vya thamani, na unafahamu bei yake ni hivyo. Ni sijui nisemeje, sitaki kuigugo bei yake, lakini ni vitu ambavyo ni vya thamani kweli kweli, yani vinakuwaga na bei. Kwa hiyo wameamua kuzawadiana kwa staili hiyo, na watu wengi pia wamependa huku mtandaoni wa kusema da, jamani, undugu wenu kweli hauwezi ukafa kwa maneno ya watu, kwa sababu mnajua kabisa mlipotoka na mnapokwenda. Kwa hiyo ni ngumu sana kusikiliza maneno ya watu. Kwa hiyo alianza hapa Queen Darleen kwa kumposti ama kumshukuru Diamond Platnumz kwa kumpatia hiyo zawadi. Huyu ni Queen Darleen sasa.
Mara tu baada ya kupokea zawadi kutoka kwa Diamond, aliposti zile zawadi pale, then akaandika thanks my brother Diamond Platnumz, akaandika pale WCB Life Original Chain, unaona imetoka Ice Jewels, akatagi pale WCB Wasafi, akaweka hashtag ye Wasafi for life. Kwa hiyo yeye amepokea peni, I mean cheni OG kabisa yenye hiyo lebo ya WCB for life kutoka kwa Diamond Platnumz, akamshukuru. Alafu comment hapa watu, huyu hapa akasema Mungu azidishe upendo wenu maradufu. Huyu hapa mwingine akaja akacomment akasema kwamba mahaba mtu na kaka yake, unaona. Lakini mwingine akasema huyu ataenda kuuza, huwa simwamini kabisa. Huyu hapa anasema familia ya amani, Mungu awasimamie daima kila itwapo leo. Huyu hapa anasema naona leo ni Ijumaa ya mizawadi tu, ilikuwa ni siku ya jana. Sasa ndo Darling aliweza kupokea hizo zawadi kutoka kwa kaka yake, ambapo usiku sasa ndio Darling akamsurprise kaka yake kwa mazawadi ya birthday bila ya Diamond mwenyewe kujua. Aliandika hivi, I love you so much my brother Diamond Platnumz, akaika maimoji ya makopa hapo, anamaanisha kwamba anampenda sana kaka yake Diamond, na alimpelekea hiyo keki pamoja na hivyo vitu vingine hapo kama pete na ishu nyingine. Then watu walicomment na wamefurahishwa namna ambavyo bado anaendeleza undugu wao kwa upendo zaidi, haijalishi ni vingapi ambavyo vimetokea, kwa sababu yule mzee Abdul ambaye ni baba wa Queen Darling alisema kabisa kwamba hiyo ni juu yake kama ataendelea kumuhifadhi na kumpenda Darling ama ni vipi, lakini yeye alisema anakaa pembeni, unaona. Huyu hapa alicomment hapa akasema zawadi anapewa Diamond kufurahi na furahi mimi jamani, sio utumizi mbaya wa furaha huu. Mwingine alicomment akasema sasa inaleta furaha kwa jinsi mnavyopendana sana, yani safi sana, inaleta furaha kwa jinsi mnavyopendana, inaonyesha ni kiasi gani mnavyopuuzia maneno ya wabongo wanaotaka mgombane. Big up Queen na Simba. Mwingine akasema ila birthday ya Chibu na mwanae ni mwezi wa pili. He, unaota hao. Anyway, huyu alicomment akasema upendo mwingi kwenu. Huyu hapa anasema her birthday Simba, more blessings. Mwingine akasema ela umepata wapi wewe Queen ya kununua pete ya bei hivi? Sasa kwani ana hela? Mwingine hapa kaandika her birthday, mwingine akasema birthday to him. Huyu hapa anasema Lion Day. Huyu hapa anasema birthday Chibu. Anasema jamani, tumekubaliana kuwa huyo sio kakaako. Endelea sasa kukaa hivyo hivyo, ni sawa tumekubaliana, lakini sio kwamba upendo unakufaga, kwani undugu huwa haufi kabisa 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 kabisa, hata kama sio ndugu wa kuzaliwa, lakini wao wenyewe kuna ile bonde ambayo ipo kuanzia huko walipotoka na mpaka sasa hivi, na ndio maana unaona ni watu ambao wanazidi kupendana, na ndio kama hivyo wanaleteana zawadi. Diamond Platnumz amempa zawadi Queen, lakini Queen amemsurprise pia Diamond kwenye birthday yake, hiyo keki pamoja na hizo pete. Naona kabisa ni za bei ya juu. Huyu hapa anasema she really got your dear for a moment. Huyu hapa anasema wow, kuna watu hata zawadi huwa hawampi. Umejitahidi kweli. Na ni kweli sijaona zawadi yoyote kutoka kwa Diamond, I mean kwa Mama Dangote kwenda kwa huyu ama Esma kumzawadia kaka yake, lakini Darling mtu ambaye unaona hata damu haipo kabisa, lakini ameweza kujitoa na kumzawadia kaka yake, kumpa kaka yake hiyo zawadi na kuwa mtu wa kwanza kabisa kumpatia zawadi. Kama sio wa kwanza sijui mwingine ni nani, lakini tumeona kabisa hapo ulikuwa ni usiku wa jana ndo amemsurprise kwa hizo zawadi. Jamani, mambo ni mengi haya, lakini pia inapendeza kwa sababu mashabiki wengi pia hapa wamefurahi. Huyu hapa anasema da hadi raha, you guys you are so inspirational, love you. Huyu hapa anasema kwamba ujisemee, ujisemee, huyo ndo baba yako. Mwingine akasema kwani si tulikubaliana ni Nyange family tu. Huyu hapa anasema umeshindwa kumjali baba yako, umekaa kutafuta undugu. Huyu hapa anasema Mungu awape maisha marefu na yeye na yenye upendo tele. Mwingine akasema nawapenda sana mimi jamani, Queen na Diamond. Mwingine akasema nice one, ai anti naona raha mimi. Mwingine akasema unamjua sana tofauti na anavyojijua yeye mwenyewe. Ona. Huyu hapa anasema Queen umeua sana, that's good mami. Ona hadi mwenyewe ana furaha sana na amefurahi. Chibu anaga tabu na mtu kwa kweli. Maskini huo ni upendo wa dhati, raha hadi raha. Mungu awajalie maelewano inshallah.
Happy birthday Nasib and happy birthday Naseeb Junior. Nawatakia maisha marefu nyote, Mwenyezi Mungu awalinde. Akamalizia hivyo, anasema mtu roho safi, Mungu akubariki. Huyu hapa anasema Mungu awalinde na kuwatunza nyie wote, wabongo wachawi tu, achaneni nao na wapendaga sana. Huyu hapa anasema jamani, hii hatari. Asa Queen anamletea hizo pete kwani yeye ndo mchumba wake? Kwani jamani ukimpelekea mtu pete ndo lazima uwe na uchumba? Huyu hapa anasema waliosema udugu wenu umevunjika wataambia nini watu hapo sasa. Huyu hapa anasema waambie wote sura zenu mtaziweka wapi? Dada na kaka mambo ni safi. Huu ndio upendo wa kweli, waje mkae kwa kutulia. Kondo hivyo bana. Na hata ukienda huku kwa Queen Darleen kwenye Insta story yake aliendelea kumshukuru kaka yake kwa kumletea hizo zawadi. Aliandika my brother Diamond Platnumz, I love you. Thanks brother Diamond Platnumz, akaweka pale hashtag ya cheni original kabisa. Na hivyo kwa upande mwingine huku Diamond mara tu baada ya Queen Darleen kureply na kumshukuru Diamond Platnumz kwa zawadi, alafu Diamond alimwambia anything for my sister, yani chochote kile atakitoa kwa dada yake, na anamuita kabisa dada yake kwamba chochote kile, yani nipo hapa kwa ajili yako. Kwa upande mwingine anamaanisha kwamba hatokaa kuangalia Darling anateseka ama anapitia katika wakati mgumu wakati yeye yupo na ana uwezo wa kumsaidia, no matter ni vitu gani ama ni mangapi ambayo yametokea kati yao, lakini bado wanaendeleza undugu na wanaendeleza upendo. Anakuambia anything for my sister. Amempa hizo zawadi, lakini anasema chochote kile kwa dada yake. Kwa hiyo tunaamini ataendelea kufanya mengi, na hii yote hapa ndipo wale mahaters ama wale ambea ama wale watu ambao walifikiri huu ndugu unaweza kufa mara tu baada ya kugundulika kwamba Darling hana undugu wowote pale. Kwa hiyo watu walijua uhusiano utakufa kabisa, Darling sasa hivi hatutomsikia tena, lakini sivyo ilivyo. Diamond ameendelea kushow love kwa Darling na Darling pia ameendelea kushow love kwa Diamond Platnumz kwa kumpatia hizo zawadi akiwa ni mtu wa kwanza kabisa. Wengine wote ni wishes wishes tu jamani, lakini yeye amempa hizo zawadi na Diamond amefurahi sana sana sana. Hebu drop comment yako niambie kwako limekufurahisha au na wewe unahisi ama unafikiria kwamba Darling anatafuta undugu. Maana kuna wengine wataanza kusema oh, anavuta undugu kinguvu bana, au anatafuta undugu, lakini hayo ni mapenzi tu na hatuwezi kujua maisha yao mengine huko wanaishije tofauti na haya ambayo wanatuonyesha kwenye mtandao. Huenda ni watu ambao wako Bennett sana, ama ni watu ambao wanafanya vitu vingi sana ambavyo hatuvijui, kwa sababu tungevijua nahisi maneno yasingeacha kuongeleka huko mtandaoni. Anyway, hebu drop comment yako niambie kwa kitu ambacho amekifanya Queen Darleen kwa kaka yake Diamond Platnumz na kitu ambacho amekifanya Diamond kwa dada yake huyu Queen Darleen. Yani kila mmoja amempatia zawadi mwenzake. Niambie hapo wewe limekugusaje hili, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph.